Yalisema mengi mno juu ya ujio wake. Magazeti, redio na vyombo vya habari vyote viliweka wazi juu ya uwezo wake wa kufundisha kabumbu, na hii ni kutokana na uwezo wake na uzoefu mkubwa wa kufundisha klabu kubwa duniani ikiwemo Real Madrid akiwa kama kocha msaidizi mnamo mwaka 2018 katika msimu wa 2018 ule 2019, na pia alifundisha klabu ya Getafe pia ya kule Uhispania kutoka timu ya vijana mpaka kupandishwa katika klabu ya wakubwa ambapo alifundisha ule msimu wa 2014 2015 akiwa kama kocha mkuu. Na huyu si mwingine bali ni Pablo Franco Martin ambaye kwa sasa ni kocha ambaye amemaliza kibarua chake pale klabu ya Simba Sports Club. Jicho la Simba lilitua kwa kocha Mhispania aliyezaliwa mnamo mwaka 1980 ya Juni 11 kule Madrid, Hispania, kutoka katika klabu kubwa ya Qadsia Sports Club ya kule nchini Kuwait, kwani matumaini yalikuwa makubwa sana kutoka kwa kocha huyo Mhispania mwenye leseni ya UEFA Pro License. Lakini Waswahili husema umzeni aendie kumbe sie, kwa sababu kocha Pablo Franco Martin aliletwa na Simba kwa lengo la kuifikisha Simba CAF Confederation Cup hatua ya nusu fainali, lakini ikashindikana kufanya hivyo baada ya kutolewa na Orlando Pirates ya kule South Africa. Lakini kwenye msimu huu Pablo Franco Martin amekuwa na Simba Sports Club kwenye takriban michezo isiyopungua 38. Kwenye mechi hizo, mechi za ligi ni takriban 25, huku wakiwa wameshinda mechi 14 tu, sare 9 na kupoteza mechi 2, huku Simba ikifunga magoli 33 na kufungwa magoli 12, huku ikikusanya alama 51 kwenye hiyo michezo 25 mpaka hivi sasa. Na kule kwenye CAF Confederation Cup wamepeleka Simba kwenye mechi 9, huku akishinda mechi 4, sare 1 na kufungwa mechi 3. Lakini hii haikutosha kwa yeye kubakia kufundisha kikosi hicho cha watoto wa Msimbazi pale Kariakoo. Lakini pia kwa upande ule wa kombe la Azam Sports Federation Cup katika hatua ya nusu fainali, Simba ilipoteza mchezo dhidi ya watani wao Yanga baada ya kufunga goli 1-0, hivyo watu kupoteza matumaini na kocha Pablo Franco Martin.